Alipokuwa akihubiri, maandiko ikasema akamwona mwanamke mmoja, akamwona mama mmoja aliyekuwa ndani ya sinagogi, na alikuwa amekaa na ugonjwa uliopinda mgongo wake kwa miaka 18. Jesus spotted the woman while she was in the synagogue. Akamwona na akajua ya kwamba huyu mama alikuwa amekaa na hiyo hali kwa miaka 18. Naomba unisikize kwa makini. The Bible says, ongeza volume. The Bible says, akaenda kidogo tu, wapi uvi? Akamwangalia, tosha. Akamwambia mama, he looked at her. Hear me. The woman was in a church, just the way you are in a church, but she was carrying her problem for many years. Leo ndio Sabato. Wale ambao upinga kwamba Sabato sio Saturday, I came to tell you leo ndio Sabato, na ndio nimekuletea hizi habari. Ilikuwa ni siku kama ya leo. And Jesus saw the woman with a problem. Hear me, watu wa Hawaii, alimuona mwenyewe na akampata kwenye hekalu. There are so many of you here. You are in a church. And I thank God for your church because that is the safest place you can be.
Oh, yes.
There is no safety outside there. But there are people today, hata kama wako kanisani, they still carry their problems and their problems have not been solved. They are still suffering. Na ni wazee wa kanisa. They are still suffering and they are singing in the choir. They are still suffering and they are somewhere positioned because the pastor wants them. The Bible says yule mwanamke akiwa amekaa pale, Yesu akaona shida yake. I don't care how many years you've been in a church somewhere.
Oh, yes.
I did not come to preach about a church. I came to preach about Jesus. Yesu mwenye huruma akamwangalia yule mwanamke. She was in a church for many years, but her problem was still in her. Am I talking to somebody here? Nipe hiyo sanitizer. Alikuwa kwa kanisa tu kama wewe, and she was still having a problem. Kanisa haina suluhisho, sio mwisho wa mateso. You need to meet with Jesus. I said you need to meet with Jesus.
Amen.
You need to have a relationship with Jesus.
Oh, yes.
You need to have a relationship with your maker.
Oh, yes.
Akamwangalia na mara moja akamwambia, mwanamke, shida yako imeondoka. Na akamwelekea, akamwekelea mkono, and immediately the problem left the woman. I came to tell a few people here, hiyo kitu imekukalia for a long time. I came with a solution.
Oh, yes.
Yesu akiingia ndani lazima iondoke.
Yes.
Yesu akiingilia kati lazima iondoke.
Yes. Amen.
Lift your hand and say hallelujah.
Hallelujah.
Lift your hand and say hallelujah.
Hallelujah.
Wakaingilia. Doesn't matter for how long hiyo kazi ama hiyo shida imekukalia. He has a solution.
Yes.
It doesn't matter. The woman was there for 18 years. Na kama Yesu akienda mahali watu walikuwa wanakaa 5,000. I'm asking myself, si alikuwa amepewa kiti cha mbele? Si ni mtu alikuwa anaonekana?
Oh, yes.
Yesu akamwangalia akamwambia, mwanamke, hii shida lazima ishe leo.
Yes.
Nimekuja kuambia wanaume, hiyo kitu iliyokamata maisha yako lazima iondoke leo.
Amen.
Nimekuja kuambia wanawake, hiyo ndoa ambayo haijaisimama, Yesu akiingia kati, there is a solution.
Oh, yes.
Lift your hand and shout solution.
Solution.
Hallelujah.
Amen.
The gospel must have solution.
Oh yes.
Injili inaleta suluhisho. Hauwezi ukakaa kwa kanisa madeni na kufuata. Hauwezi ukakaa kwa kanisa nyumba haujalipa. Huwezi ukakaa kwa kanisa na pombe imekukamata. Huwezi ukakaa kwa kanisa na ndoto mbaya zimekukalia. I have good news for somebody here. May the Lord intervene today.
Oh yes.
Yesu kuingilia kati hapa, au walioroga maisha yako wanaondoka leo leo, ondoka leo leo.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Au walio hapa nyumba ya mama yako haitawahi simama, wanaondoka leo leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. When Jesus comes to your life, it doesn't bother about other things. Anaangalia shida iko wapi, anasuluhisha hiyo shida. That's what I brought to you today.
Amen.
He is able.
He is able.
Anaweza.
Anaweza.
Kuna neema imeachiliwa hapa hapa. Tulikuwa tunaelekea Chepkoile, nikapata pasta ameweka vyombo. Nikamwambia pasta, sasa angalia huyu kijana huyu sigara mkononi, mkono yako sema Yesu ni rehemu.
Yesu ni rehemu.
Sasa huyu asipohurumiwa na nini? Na hata una adabu, unapita na sigara hapa. Yesu ni rehemu.
Yesu ni rehemu.
Huyo mawazo yake ilikamatwa. Huyu Yesu asipomrehemu huyo ni wakukufa tu. Na sina shida. Kwani jehanamu imetengenezewa kina nani? Ng'ombe ama watu?
Watu.
Ng'ombe ama watu?
Watu.
Wakwenda jehanamu waende tu, hata aenda haraka, hata kimbia kabla kuchae. Akamwambia mwanamke, hii shida inaondoka leo. Akamwekelea mkono, all of a sudden mgongo ukanyoka. Umeona mama hapa aliyekuja mgongo wake umeharibika, Yesu akamrehemu. There is enough grace, there is enough power to save and to heal. Na